Kwingineko, walanguzi wa dawa za kulevya na pombe haramu katika eneo la katikati ya nchi wamewekwa kwenye kurunzi ya serikali na tahadhari hii ilitolewa na mrakibu wa eneo hilo Joshua Nkanatha, ambaye anasema baadhi ya wafanyabiashara hao wamekuwa wakipata amri za mahakama kujikinga huku wakiendelea na biashara haramu. Alisema haya wakati wa operesheni ya pamoja ya kiusalama iliyotekelezwa na maafisa wa usalama kutoka kaunti za Kiambu na Murang'a kando na mto Chania, ambapo mshukiwa mmoja alinaswa na lita 600 za pombe haramu ya Kangara zikiharibiwa katika kaunti ndogo ya Gatanga, kaunti ya Murang'a.
Second generation. Even those people who are claiming to be having court orders, operating using court orders, they should ignore if they are sure that that person is selling poison to the people. We are not going to respect a court order when we know that we are using it to sell poison. But we will respect court orders where we know people are doing genuine business.
These vices have destroyed the very fabric of our society, and we want to focus on all of them to make sure that we redeem our community from consuming these drinks, which are now becoming a national security issue.